Baada ya kusikia kuhusiana na Petit Money na kile alichokilalamikia cha kunyimwa mtoto na dada yake Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz, ambaye pia ni mzazi mwenzie, Esma tukampigia simu akatoa majibu ya haraka haraka, hana mengi ya kuzungumza. Lakini Esma kumbe akaona hapana, anaweza kana mengine hata machache ya kueleza Watanzania ambao wanamwataki. Kupitia Instagram ameposti picha akiwa na mtoto wake huyu ambaye amezaa na Petit Money akiwa kipindi bado mdogo, akasema hii picha nimeipiga nyumbani kwa Nasibu baada ya kufukuzwa na mwanaume niliyezaa naye na kunitupia vitu vyangu nje. Aliambiwa achague kati ya mimi au mtu aliyekuwa naye kipindi hicho. Alimchagua huyo mtu, na kwenye kipindi juu alienda kunikashifu na talaka juu. Mtoto alikuwa na miezi 3. Nakumbuka hapa nilikuwa sina hata mia, sina maziwa, pampers wala nini. Mwanaume unampigia simu kuhitaji vitu vya mtoto, anakuweka loudspeaker, anakucheka na watu wake, au la akuchezea wanavyotaka, then akupe hela. Ukiondoka nyuma unakutana na matusi, kakutukana kwenye mitandao. Nilipiga moyo konde, nikachoka, nikajiamulia kujizuia vimafuta na kuachana naye kabisa. Na kukumbuka nilianza na machupa 5 ya mafuta na nilikaa mwezi mzima mpaka kupata wateja, ila nashukuru Mungu. Wengi humu humu mtandaoni walinicheka na kunitukana na kunihisi nimechanganyikiwa. Nao ni mfanyabiashara na uwezo wa kulipia watoto wangu. Tulikuwa tunarudiana na mwanaume, huenda atabadilika akajua majukumu yake. We mwanamke unayenichamba mimi, wewe ungeweza? Hadithi fupi tu nimekutolea na kutangaza hajazaa na mimi bali amezaa na mdogo wangu. Kumbuka unavyonisapoti mimi kuja dukani kununua vitu, unanisaidia watoto wangu waende shule na wale. Tusikubali kijana wa mjini kwa mjini wake akutishe maisha. Mwanamke, simama imara, usikubali kudharaulika. Naongea kama mama mwenye uchungu. Sipendelei kuongelea, nina vingi mno, ila kukaa kimya kuna chosha. Niacheni na amani yangu na watoto wangu. Tabu nilizozipata Mungu na malaika wake ndio anajua. Sasa hiki ndicho ambacho amekiposti Esma Platnumz muda mfupi tu baada ya yeye Petit kuposti, lakini muda mfupi pia baada ya kuzungumza naye kwa simu na kusema kwamba asingekuwa na mengi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na issue hiyo. Kwa upande wa Petit hatujajua atarudi vipi ama nini kitaendelea, lakini nilikuwa najaribu kusoma baadhi ya comment ambazo baadhi ya watu wameweza kuzishusha baada ya Esma kuposti hivyo. Ukiingia kwenye hiyo posti ambayo Esma ameposti ina comment nyingi sana. Wengine akasema mpenzi wangu sawa amekukosea na hayo yalishapita, ila haifanywi hivi. Wewe umnyime baba wa mtoto kumuona mtoto wake ile hali ameshatambua makosa yake. Samehe 7 mara 70 dearest. Hata Mungu kila siku tunamkosea, tena mengine hayaelezeki, na bado ukimwambia ukamuomba msamaha anakusamehe. Rudisha moyo wako kipenzi. Haya mambo ya mitandao hayapoteagi, mtoto alikuwa atakuja kuyaona haya. Mwingine akasema nawe utakuwa na matatizo, mbona haudumu kwenye mahusiano? Mwingine akasema alafu leo hii eti nampokea mwanangu. Mfyu, afa kaikatusi pale kidogo akitukana. Mwingine akasema ila watu wanasahau mapema, nakumbuka kipindi unaishi kwa Diamond watu walikuchamba sana. Pamoja na komenti nyingine nyingi, komenti ambazo nazungumza naye zinazidi 1000 na zaidi, ambazo watu wote wameandika mitazamo yao tofauti tofauti baada ya yeye Esma Platnumz kuposti hii hapa. Hii ni Ayo TV ENT, endelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya update zaidi.